Leo nataka nifundishe jambo muhimu sana katika maisha yetu. Limekuwa ni changamoto kubwa sana katika maisha ya kila mwanadamu, ambapo muulize mwenzio, kwa nini mambo yako huwa hayafiki mwisho?
Kwa nini mambo yako huwa hayafiki mwisho?
Yaani muangalie, usiniangalie mimi, si unanijua. Mwambie kwa nini mambo yako huwa hayafiki mwisho.
Kwa nini mambo yako huwa hayafiki mwisho?
Mwambie yanaenda vizuri, alafu yakifika, yakikaribia yanaharibika. Moja ya vitu muhimu sana katika maisha ni kuwa na uhakika wa jambo unalolifanya. Kwamba najenga hii nyumba iishi, si ndio? Naanzisha hii biashara nipate faida. Usifanye mambo katika dunia ili uonekane. Acha, toka huko. Toka huko. Toka kwenye level ya kufanya mambo ili watu wakuone unafanya. Kuwa kwenye level ya kufanya vitu kwa ajili ya manufaa yako wewe. Yaani unaowaogopa hawana muda na wewe. Alafu unaowahofia hawakujui. Alafu unaowahisi watakucheka hawana time na wao, na wao wana mambo yao. Kwa hela ikipita dili la hela, kama ni la kuchafuka chafuka. Usiseme watu watanionaje, watakuona hivyo hivyo. Sasa kama usomi wa, kwani wamuonage wa raia wanavyokuwa wanawashambulia viongozi wa serikali? Kwa nini wanawashambulia? Nyinyi mmesoma, tulitegemea, unaona eh? Tulitegemea. Kwa hiyo unapomuona msomi unategemea kuona mabadiliko. Nenda kule kwa watu kule, nenda Mbezi kule uone barabara zilivyoharibika. Yaani mtu kapaki gari ya milioni 800, lakini barabara yake kununua kifusi cha 300,000 aweke tu, hawezi, wanagombana. Tunakutana na wasomi wanasumbua askari barabarani. Anashuka msomi na huyu anashuka, anamwambia unanijua mimi ni nani? Wasomi hao. Yaani ninachotaka kufundisha leo ni muhimu sana, kwa sababu hii ndio changamoto kubwa sana ya watu wengi duniani. Anaanzisha jambo halifiki mwisho. Wewe sio kama upate hela, hela wewe unapata, lakini una mdudu anayekula hela. Hawa matajiri mnaowaona hawa hawataki bilioni 10 kwako, wanataka 100 na 500 basi. Oh, ukiwa tunaona upo kwenye foleni unashangaa mtu anashusha kioo, naomba, anaishukua, anaanza kunyonya. Hujanielewa bado? Ni 500 inauzwa ile, lakini ni ya tajiri ile. Kwa tajiri kakaa yuko Masaki anasubiri 500 yako wewe ambayo wewe unaidharau. So utajiri ni nini? Ni kukusanya. Ni kuwa na uwezo kufanyaje? Wa kukusanya. Wewe unakusanya nini? Unakuta mtu anapata 100,000, anaidharau, anasema mimi nimepata 100,000. Huna uwezo wa kukusanya. Kama tajiri atakuwa na uwezo wa kukusanya 100,000 kwa watu wengi, huyo atakuwa sio tajiri, atakuwa trilionea. Lakini wewe unakusanya ndogo, unaidharau. Tajiri hataki hela kubwa kwako, anataka kidogo, kwa sababu anajua hichi kidogo hiki nikikikusanya mara nyingi napata mabilioni ya fedha. Kwa nini unaanzisha mambo yafiki mwisho? Muulize mwenzio kwa mara nyingine, muulize kwa nini unaanzishaga mambo hayafiki mwisho? Unaanzisha nyumba inaishia kwenye renta. Wengine hata kwenye renta haifiki. Msingi tu. Alafu tena unauza kiwanja, unanunua kiwanja alafu unauza. Unaanzisha mahusiano hayafiki kwenye ndoa. Unaishia kubebeshwa mimba, shughuli imekwisha. Kila mwanaume anayekuja anakuacha. Wewe una ubaya gani? Mbona wengine wanaolewa tunawaona huko mpaka unajizuia kucheka usimkufuru Mungu. Kwa nini kila unaloanzisha litimii? Moja ya mambo muhimu mwanadamu anayotakiwa kujiuliza, kwa nini nikianzisha jambo halifiki mwisho? Yaani mwanadamu timamu lazima ajiulize hilo swali. Mi kila mwanaume ananiacha, mimi nina ubaya gani?
Yaani nina changamoto gani mimi? Swali muhimu hilo la kujiuliza mtu mwenye akili. Mwaka wa 10 huu niko vile vile. Yaani wewe ni mimi, yani baba mimi nikikaa sehemu, yani lazima watu, yani idea zangu wanazikubali. Sawa, baada ya kuzikubali, what is next? Kwa sababu huwezi kuishi kwa ideas. Hatuishi kwa ideas. Mimi mwenyewe nikikupa project zangu hapo utaniona kichaa. Nina project za kutisha hapo. Nikikwambia project zangu utaniona kichaa. Lakini hatuheshimiki duniani kwa kuelezea project ulizonazo. Tunaheshimika duniani kwa project zilizopo kwenye kichwa kuja katika uhalisia. I pray in Jesus name kwamba mawazo ulionayo yaje katika uhalisia in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Asifiwi kiongozi kwa maneno mengi. Ukipita flyover pale unamwona nani? Unamwona JPM. Acha kuzuga. Mheshimuni hata kama amelala. Acha kuzuga. Acheni kuzuga Tanzania, acheni kuzuga. Hizo ndo alama. Tupo duniani kuacha alama. Hatuko duniani kuonesha uwezo tuliokuwa nao. Acha alama. Ukiacha alama, alama haifutiki. Acha alama kwamba huyu mtumishi alikuwa ni msema kweli. Usiogope watu watakupiga vita vipi, watu watakuchukia vipi, usiogope. Focus na unachokiamini. Mimi hata nikianguka leo, sauti yangu haiwezi kukauka. Yaani ninajua hicho kwa sababu moja, ukweli haupotei.
Amen.
Ukweli haupotei. Juzi pale kuna mkutano sijui wa 25 wa nini, Mheshimiwa Rais yuko pale, Rais wa Kenya, Burundi, bwana Rais wa Uganda, lakini watu wanamzungumza Nyerere tu. Kwa nini? Unaweza mkajisaulisha, lakini watu kuna vitu wamefanyiwa hawawezi kusahau. Ndio maana ni vizuri katika maisha mko na mimi hapa au?
Yes.
Ni vizuri katika maisha kutenda mema. Ni vizuri kulikoni kulipiza visasi. Ni vizuri ukaendelea kutenda mema kuliko visasi. Ni vizuri. Kwa nini? Mungu haendi na mtu bila covenant. Lakini leo Roho Mtakatifu unisaidie, unipe hekima namna ya kudadavua haya mambo nataka kuongea leo.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Mzimu usio kujua hauwezi kusaidia. Mtu yuko tayari autukane mwarobaini alafu aiheshimu aspirini. Wakati mama yangu mimi amenipa mwarobaini ukaniponya nikiwa mdogo, leo nautukana. Naongea vitu vigumu sasa. Yes, kila kitu uchawi, kila kitu ushirikina. Ni miti hii. Hii ni miti. Inabebwa Afrika, inapelekwa Ulaya, inaingizwa kwenye mashine, inasagwa, unaletewa tena wewe. Mungu akamwambia Adam, usikula matunda ya miti yote, lakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Kuruka angani. Sawa? Kuruka angani sio dhambi. Ni sayansi ya babu zako. Piga kwanza makofi hapo kabla sijaendelea kuongea. Mwezi wa kutukanwa huo. Huu mwezi wa kutukana tukanwa. Kuruka angani Yutong sio dhambi. Inategemea unaruka angani kwenda wapi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaka unafahamu, alikuwa anafatwa, anakimbizwa na maadui. Ikafika sehemu akakutana na pango. Alipokutana na pango, lile pango kulikuwa na buibui. Buibui waliokuwa wamekaa miaka mingi katika hilo eneo. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu akaingia kwenye pango. Buibui wakarudi kutengeneza lile eneo la shimo kana kwamba hakuingia mtu. Wakafika pale maadui wa Rasulullah. Lazima usinielewe, mimi naongea vitu vingine hapa. Mti huo Mtu akatumia akafumbuliwa macho. Hizi siri ziko wapi? Ni mti gani huu? Kule mbele, ona huko mbele huo mti mwingine, ona huo mti mwingine. Weka hapo tuone huo mti mwingine maajabu yake. Wewe unamzidi nini Mchina wewe? Una elimu gani ya kumzidi Mchina? Mtu anatoa hela yako bila wewe kujua, unamzidi nini? Nani duniani anamzidi Mchina kwa hela? Nitajie. Ni IT yupi duniani anamzidi IT wa China? Lakini hawadharau asili. Leo ukitumia tu mwarobaini kunywa kama dawa, unaambiwa wewe mshirikina. Mimi nimetumia mwarobaini. Wangapi wametumia mwarobaini hapa? Sasa kaubonde bonde afu unywe watu wakute mamiti miti ndani. Upewe jina jipya. Amkeni Afrika. Hizi mila zetu na mila zenu asili, na hizi mila asili zote ziko kwenye nini? Kwenye vitabu vya Mungu. Watu walikuwa wanachukua humu wanatumia, matokeo yanakuja. Leo naambiwa upewe ndizi ya upako. Unarudi nyumbani unikujamba tuna maepo ya upako. Ni maneno magumu lakini yabebeni. Hata kama hatawasaidia leo, maybe kuna kizazi kitakuja kitakaa YouTube kitamsikiliza IPM, watanufaika na haya ninayoongea. Kwa hiyo mwanzo walikuwa wanafanyaje? Wanaonana na Mungu, wanazungumza vizuri. Baada ya kula mti ule wa maajabu, huo ni mti unaitwa wa ujuzi. Elewa neno ujuzi. Kule Kiingereza nasema to the knowledge, ni mti wa ujuzi, wa maarifa. Bwana, kumbe hakuna maisha bila masharti. Hakuna maisha bila nini? Bila masharti. Mungu atembei na mtu bila nini? Agano. Ndio maana watu wanakuja hapa na waangalia tu, baba nimekuja na mradi, na muangalia hata mahudhurio yake ya ibada. Leo yupo, kesho hayupo. Leo yupo, na kuangalia. Mimi nina faida na wewe brother. Naona faida na mimi. Mimi kuna kitu nakihitaji kwako na wewe kuna kitu nakihitaji kwangu. Mimi ninachokihitaji kwako sio hela, kwa sababu wewe huna hela kunipa mimi. Ila ninachokihitaji kwako wewe ni commitment yako na hii madhabahu hapa. Kukuona kila Jumapili, kukuona kila Ijumaa. Hakuna mganga atakuhudumia wewe bila covenant. Hakuna. Ndio maana mambo yenu hayadumu. Nimeenda kwa waganga. Umeenda kwa waganga ulidumu? Mganga anataka uhusiano, mizimu ikuzoee ili iendelee kukupa hela. Unaenda unaichukua mizimu, wiki mbili umeiacha, umeingia msikitini. Wiki mbili umeiacha, umeingia kanisani. Sema he, huyu sio mwenzetu bwana. Sisi tunataka mtu wa kukubaliana naye moja kwa moja. Weka hapo. Adam akasema huyo mwanamke aliyenipa, wanarushana mipira pamoja na huyo hivi na hivi, akanipa matunda haya ya mti huu nikala. Acha kumlaumu mwanamke. Ukishinda majukumu yako kubali umeshindwa tu. Oh, mimi ningefanikiwa sana lakini kulikuwa na mjomba wangu. Acha kulaumu watu. Hii dunia hufanikiwi kwa sababu ya watu. Sema amina.
Amen.
Nakufundisha mapema. Ukimwona mwanamke umuelewi, mpige chini mapema. Tafuta mwanamke unayemuelewa uishi naye.